Oh yeah. Noma sana. Kwenye free intro unasema ukitaka kuacha madawa ama kuyakimbia madawa
Yes, ukitaka kukataa drugs, kataa kwanza PPT.
kataa kwanza PPT.
Yes, kwamba lesson yako ya kwanza ama hatua yako ya kwanza kuyakataa madawa ni people, place and things.
Mm.
Okay.
Watu, sehemu na hivyo vitu. Ya kwamba usitembee na kazi mfukoni ukasema eti kwamba mimi kwamba bana napiga leo tu kesho sipigi. Hiyo hamna, hiyo hamnaga kesho, iko leo tu.
Eh.
Wewe ulitumia njia hiyo katika kujitoa kwenye matumizi?
Nilitumia na nilifundishwa. Unajua mimi nimejaribu sana kuacha madawa ya kulevya zaidi ya miaka 3, 4, 5, alafu nikawa na zile kuacha kurudia, inaitwa iende irudi, iende irudi, kwa
Yeah. Yeah, ndio.
Mm.
sababu ya knowledge. Kwa hiyo najua kwamba wewe utajilindaje kama unataka kuacha madawa.
Okay.
Aya, umefanikiwa kuacha madawa, unayaachaje? Kwa sababu madawa yapo mtaani, yanakufuata hivi siku zote.
Yeah, kweli.
Je, una nguzo gani ya kuegemea? Kwanza ndo hizo PPT, people, place and things, kwamba ukiweza kuwakwepa hao watu, ukiweza kukwepa hizo sehemu, ukiweza kukwepa hivyo vitu, kukaa navyo karibu, kuviona vikiwa vinatumiwa ama kuvibeba, utaweza, inakuwa ni rahisi zaidi, unaweza kwenda hatua nyingine.
Yeah.
Lakini kama unaweza kusogea mbele, lakini kama hujakwepa hizi hatua hapa, hujakwepa PPT au randi, utaenda hata miaka 2 utadondoka tena, utaenda hata mwaka mmoja utadondoka tena, hata miaka 5 then utadondoka tena.
Autoboy. Autoboy, yeah. Nakuelewa sana. Nakuelewa.
Unaanza kutembea tena.
Kuna hali fulani umeona katika umesikia Lord?
Unaanza kutembea.
Kiuhalisia katika jamii yetu, watu wakifahamu kama wewe ulikuwa ni mtumiaji wa madawa, kuna uaminifu fulani hivi unapungua, au watu wanakuwa kama wanakuangalia kwa jicho fulani, msubiri kidogo.
Yes.
Hata kama unasema nimeacha, bado kuna hiyo hali inakuwepo. Wewe hiyo unakutana nayo?
Kwa sababu ukiacha usitegemee watu, hizo zinaitwa expectations ama big expectations. Usitegemee kwamba eti umeenda sober house ama umepotea, umepelekwa Ulaya kubadilisha damu ama nini, miezi 6 ama mwaka, ukarudi nyumbani ta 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 ta, kwamba watu wote wakaamini kwamba bana Bill Sepenga ameacha, sasa ni mwaminifu.
Anaenda kama mtoto fulani hivi.
Good boy.
Good boy, yule noma.
Hapana, hiyo tu ukiamini hivyo tu kwamba ukiamini ukija tu utapokelewa hivyo,
Yeah.
Eh.
hiyo ni sign of relapse. Ni kwamba unaonyesha utaanguka.
Okay.
Kama uanguki leo utaanguka kesho ama kesho kutwa, kwa sababu hizo ni big expectations ambazo umeziweka kwa watu, sio wewe uliamua.
Ah! Bana, naenda kama doctor bana, eh?
Unajua umeziweka kwa watu.
Yaani kwenye siku ya madawa duniani natamani kama atoe somo hivi. Unajua anachokielezea ni kitu kirahisi ambacho watu wanakaa sober house karibu miaka 3.
Noma sana.
Kumbe kuna vitu na uelezo kidogo tu. Pipi nini? Pi pi.
PPT.
Yaani mtu anaweza kumchambua kama hivyo tu, bwana wewe usijimix sana kitani.
Na una knowledge ambayo unaitoa hapa ni kama ilifaa itumike maeneo husika sahihi.
Naam.
Umeelewa anachosema Sepenga hapa.
Yes.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajihusisha ukisikia kama siku ya madawa na nini una
Yes, niko nimepata approach moja mbili za kuhusu maswala, lakini mimi kama Isaac niko na foundation in my vision ambayo sijaisajili, lakini nimeshaiandika kwenye makaratasi
Mm.
Yeah.
kwamba Isaac Foundation, au sio? Isaac Foundation itakuwa inadili hivyo na vijana kuanzia mashuleni, kwa sababu watoto kwa nini wanaingia kwenye drugs? Ana mtoto alikuwa mzuri primary, ameenda sekondari mzuri, kaenda chuo ameanguka kwenye madawa.
Mm.
Da.
Ni kwa sababu alikuwa anasikia tu madawa mabaya, madawa mabaya, lakini alikuwa jui ni namna gani unaweza kujikuta kwenye madawa. Kwa sababu hamna mtu anaamka amelala anasema kwamba leo nataka nikatumie drugs.
Navuta. Yeah, man.
Hapana, lakini ni ile lifestyle, ni hizi, ni our friends, ni company, ni hayo maisha, hizo sehemu na hivyo vitu. Inaweza kawa madawa yanauzwa akitoka nje tu kwao, madawa yanauzwa pale.
Kakutana nayo.
Kwa hiyo pale unajua pale pembeni.
Hiyo noma zaidi.
Kwa hiyo siku yoyote, ndio maana hivyo vitu havifai kujaribu. Ndio maana naambia wa vijana, watoto wasijaribu.
Smart bro.
Ah, kabisa.
Smart sana.